Hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa vipindi vya Muteba TV, karibu tena kwa taarifa ya habari duniani kote. Tunawapa habari nchi mbalimbali, na leo tuna taarifa ya habari ya kusikitisha kutoka nchini Canada. Karibu tena. Kuna binti mmoja ambaye anayejulikana kwa jina la Alexandra Martina ambaye alitoka nchini Kongo na kwenda kusoma Canada. Alikuwa ni peke yake binti wa miaka 22 au miaka 21, 21 basi, ambaye alikuwa anasoma Canada. Basi kwa bahati mbaya amepotea, alikuwa amepotea tarehe 2 mwezi wa 10, lakini siku ya tarehe 7 amekutwa akiwa amepotea, amekufa ndani ya mto. Binti huyu ametoka Canada, ni Mkongomani ambaye alikuwa anaishi pale, hana baba wala mama, alikuwa anaishi tu na marafiki, alikuwa ameenda kusoma. Karibu tena kwa taarifa zetu za habari. Baada ya binti huyu kupotea siku hizo zilizopotea, siku hizo basi polisi walianza kumtafuta kutafuta tangu tarehe 2, siku 3 tafuta mtu, siku ya kwanza ikaisha, tafuta siku ya pili ikaisha, tafuta siku ya tatu ikaisha, muda wa masaa 11 ameenda kukutwa akiwa amefungiwa kwenye kigunia na kutupwa kwenye bahari. Alikuwa anasoma kwenye university kabisa. Alikuwa ni binti ambaye alikuwa na akili sana. Inasadikika kwamba alitoka nyumbani kwao ilikuwa ni saa 9 ya jioni, basi akawa ameenda kwenye kipori fulani, kama ni kutembea, kama ni kufanyaje. Basi baada ya hapo haijulikani alikuwa ameenda na nani, lakini kwa bahati mbaya amekuja kukutwa mwili wake ukiwa umetupwa kwenye bahari. Binti huyu ana miaka 21, alikuwa anaishi pale Canada, jimbo la Quebec. Jimbo la Quebec, watu ambao wanakuwa wanaishi pale wanajua Quebec vizuri pale. Baada ya ambao walikuwa wanaishi nao wakaanza kuripoti binti amepotea, basi wakapandisha kwenye mitandao mbalimbali, polisi ikaanza kufanya kazi yao na kumtafuta. Basi ameenda kugundulika kwamba akiwa amefariki dunia. Binti huyu ana miaka 21, alikuwa anapima kilo, alikuwa na urefu wa futi 73 na alikuwa na kilo 45. Binti huyu anaitwa Alexandra Martina, basi ambaye alikuwa amefariki pale nchini Canada. Kwa udhibitisho zaidi, watu wameweza kutoa taarifa, basi polisi wenyewe ndo wanafanya uchunguzi, lakini mpaka sasa hajazikwa. Taarifa zitakazoendelea tutazidi kuwajulisha. Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kusabone ili uzidi kupata habari zingine. Chao. Tumeona tuongeze hako ka kipande ambako kako hapo ili muweze kuona namna gani binti huyu, huo ndo mto ambao alikutwa akiwa ametupwa, amefungwa, ametupwa ndani ya bahari hiyo. Bahari kubwa sana, siku 3 mtu yuko ndani, hakuna mwenyewe anaweza kajua. Kwa hiyo kwa kweli, kama mtoto wako ana boyfriend, mtoto wako ana rafiki, uweze kujua rafiki yake, kwa sababu hivi wanashindwa, watauliza nani? Watauliza nani? Basi ndo taarifa hiyo. Chao.